Ameshikilia kauli kuwa maamuzi magumu ambayo ameyafanya tangu alipoingia serikalini yamezaa matunda, akibaini kuwa mfumuko wa bei umepungua, dhamana ya dola ikilinganishwa na shilingi ya Kenya imepungua, kati ya manufaa mengine. Akiendeleza ziara yake katika taifa la Uingereza, viongozi walioandamana naye akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka Wakenya wanaoishi Uingereza kutoamini yanayonakiliwa mitandaoni kuhusu Kenya, kwani Rais Ruto anafanya kazi. Zablon Macharia anaarifu.
Katika kikao na Wakenya wanaoishi Uingereza, Rais William Ruto amesifia hatua alizozichukua anapoendelea kuongoza taifa la Kenya.
Hamjambo, mko salama?
Akibaini kuwa tangu aingie mamlakani, mfumuko wa bei umepungua, thamani ya dola ikilinganishwa na shilingi ya Kenya imepungua, kati ya manufaa mengine, akisisitiza kuwa yuko tayari kulipa gharama ya maamuzi anayoyafanya.
So the decisions we made, difficult as they were, has given us dividends. Our exchange rate has stabilized. Inflation has come down, and our numbers are looking good. It is a commitment I made to the people of Kenya. It is a commitment I am willing to do an exam on as to whether I passed or I did not. I could choose to be popular, to make convenient decisions, but you know, that's not me. Let me make the decisions that will change Kenya, and I am very proud that we are moving the country forward.
Haya yanapoendelea, ameshikilia kuwa wameboresha sekta ya afya humu nchini hasa kutokana na ujio wa bima mpya ya afya ya SHA, akiongeza kuwa kufikia sasa wamefunga mianya ya ufisadi iliyokuwa inatendeka katika bima ya NHIF, kwani wamefunga hospitali zaidi ya 1,000 zile ambazo zinajaribu kufyonza damu ya Wakenya.
We have closed down 1,000 fake hospitals, 1,000, and we are closing a few in the next coming days because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. And we're going to make sure that the program is clean.
Viongozi walioandamana naye akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka Wakenya wanaoishi Uingereza kutoamini yanayonakiliwa katika mitandao ya kijamii kuhusu Kenya, wakisema kuwa kila wakati mambo mabaya ndiyo tu ambayo yamekuwa yakiandikwa katika mitandao ya kijamii japo wanafanya kazi.
Deliberately nitasema sio social media, sio mtandao. Mtandao ni hadithi za jaba. Ukweli ni kukanyaga barabara. Rais wetu amekuwa akikanyaga barabara.
Zablon Macharia, Undugu TV.